And today the topic of the word that I have today is back to Eden. Bwana asifiwe. Back to Eden. Na nashukuru Bwana kwa sababu ya lile neno ambalo limehubiriwa hapa asubuhi ya leo na Reverend ya kwamba kanisa linafaa kutembea na uwepo wa Bwana, na ninaomba ya kwamba Bwana atatusaidia kurudi katika nafasi yetu, because when God created a man, he wanted him to dwell and to live in his presence. Na Eden inaweza kulinganishwa na uwepo wa Mungu, na Bwana anatamani tukaweze kukaa na tukaweze kuishi katika uwepo wake. Na siku ya leo na hii wiki tunayoingia kuanzia kesho, as we pray and as we see God, I desire kwamba Bwana atatusaidia tutamani ya kwamba tutarudi katika uwepo wa Bwana. And one thing, wakati ambapo tunafunga, it opens up the presence of God. Neno la Bwana linasema ya kwamba Mafarisayo wakaja kwa Yesu wakamuuliza, kwa nini wanafunzi wako huwa hawafungi? Na huwa tunaona watu wengine wakifunga. Tuliona wanafunzi wa John the Baptist wakifunga, but your disciples do not fast. Na Yesu akawaambia ya kwamba ni wasimamizi wangapi wa harusi ambao hufunga wakiwa na bwana harusi? Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu kisha akaendelea akasema ya kwamba kwa maana niko pamoja nao, sio lazima wafunge. Bwana asifiwe. That because I'm together with them, that is why they are not fasting. Lakini Yesu akasema ya kwamba kuna nyakati zinakuja na kuna siku zinakuja wakati bwana harusi atakuwa ameondolewa, ama wakati Yesu atakuwa ameondoka miongoni mwao, na itawapasa wakaweze kufunga ili wapatane na uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. That means ya kwamba kwa sababu uwepo wa Kristo ama Kristo alikuwa pamoja nao, there was no great necessity for them to fast because he was doing for them. Ingehitajika mtu wa kukombolewa kutoka kwa mapepo, Yesu alikuwa anafanya. Ingehitajika mtu wa kufanya miujiza, Yesu alikuwa anaifanya. Lakini Yesu akasema ya kwamba kuna siku inakuja wakati nitakuwa nimeondolewa, wakati sitakuwa pamoja nanyi in physical. Yaani sitakuwa nikionekana vile ninaonekana nikiwa pamoja nanyi. And that time these disciples will be required to pray and to fast for my presence to be with them. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, this week as we pray and we fast is an opportunity to welcome, is an opportunity to enter into the presence of the Lord, is an opportunity to launch into the presence of the Lord, and you will dwell in that presence. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba ya kwamba kila mmoja wetu ajitolee kufunga na kuomba, na pia tukaweze kupatikana hapa baada ya kazi zetu jioni, ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Na ninajua uwepo wa Bwana utarejea na utapata nafasi ya kudwell na kurejea katika Eden katika jina la Yesu. Let us read the word of God in Genesis chapter 7 because of time. Genesis chapter 3 verse 7. Sorry, Genesis Mwanzo 3 mstari wa 7. Neno la Bwana linasema hivi: And the eyes of them both were opened, and they knew that they were naked, and they sewed fig trees or fig leaves together and made themselves apron. The next verse. And they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God Amongst the trees of the garden. The next verse. And the Lord God called unto Adam and said unto him, Where art thou? And he said, I heard thy voice in the garden, and I was afraid because I was naked, and I hid myself. The next verse. And he said, Who told thee that thou wast naked? Hast thou eaten the tree of which I commanded thee that thou shouldest not eat? Next verse. And the man said, The woman whom thou gavest to me, she gave me of the tree, and I did eat. And the Lord God said unto the woman, What is it that thou hast done? And the woman said, The serpent beguiled me, and I did eat. Next verse. And the Lord said unto the serpent, Because thou hast done this, thou art cast above all cattle and above every beast of the field. Upon thy belly shalt thou go, and dust shalt thou eat of all the days of thy life. The next verse. And I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed. It shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. The next verse. And to the woman he said, I will greatly multiply thy sorrow and thy conception. In sorrow thou shalt bring forth children, and thy desire shall be to thy husband, and shall he rule over thee. And unto Adam he said, Because thou hast hearkened unto the voice of thy wife, thou hast eaten of the tree which I commanded thee, saying, Thou shalt not eat of it. Cursed is the ground for thy sake. In sorrow thou shalt eat of it in all the days of thy life. Bwana Yesu asifiwe. The next verse, imefika mwisho. Thorns also and thistles shall it bring forth to thee, and thou shalt eat the herb of the field. The next verse. In the sweat of thy face shalt thou eat bread, till thou return unto the ground. For out of it wast thou taken, for dust thou art, and unto dust thou shalt return. The next verse. And Adam called his wife's name Eve, because she was the mother of all living. And to Adam also, to his wife, did God make coats of skin and clothe them. The next verse. And the Lord God said, Behold, the man is become one of us, to know good and evil. And now, lest he put forth his hand and take also the tree of life and eat and live forever. Therefore, the Lord God sent him forth from the Garden of Eden to till the ground from whence he was taken. Bwana asifiwe. This is a long story about tumesoma, lakini inatuelezea vile ambavyo mwanadamu alivyomwasi Bwana na akaweza kuondolewa katika Edeni. You cannot return back to Eden when you do not understand the circumstances that led to the casting out of Eden. Bwana Yesu asifiwe. Again, you cannot return to Eden without the knowledge that you are not in Eden. So ni lazima uweze kutambua kama uko katika Eden ama hauko katika Eden. Praise the Lord. And these are the things that show us whether we are there or we are not there. Neno la Bwana linasema ya kwamba now Eden was the presence of the Lord, or a place where God used to visit and to interact with man at the cool of the day. And it was usual Neno la Bwana linasema ya kwamba ilikuwa inatendeka kila wakati, na hivyo ndivyo Bwana alikuwa amemuumba mwanadamu ili akaweze kuwa na ushirika na mahali pa kutembea na Bwana na mahali pa kucommune na Bwana. Na neno la Bwana linasema ya kwamba wakati walifanya dhambi na wakaanguka, neno la Bwana linasema ya kwamba wakajiona wako uchi. Na wakati walipojiona wako uchi, waliweza kujificha wakati walisikia sauti ya Bwana. That means when there is a sin that is committed before the Lord, it causes the glory of the Lord to depart from a man. The Bible says in Romans chapter 3, is it verse 23? The Bible says, "For all have sinned and have fallen short of the glory of God." When we have committed sin before the Lord, the glory of the Lord departs from our lives. And there are people born who are called Ichabods. Bwana Yesu asifiwe. Ichabod ni wakati ambao wana wa Eli walipomuasi Bwana, and the Lord decided to come and strike the house of Eli because of Phinehas and who? Tunahubiri pamoja. Bwana asifiwe. Wana wa Eli walikuwa Phinehas na nani? You go and make a research. Wakati walipomwasi Bwana, Bwana akanena na mtumishi wake Samueli. He was just a young boy. Akamwambia kwamba go and speak this judgment to the house of Eli, that I'm going to come and bring destruction into that house because they have sinned against me. And when that destruction came, neno la Bwana linasema mke wa, I think is the wife of one of the sons alikuwa mjamzito, na wakati aliposikia ya kwamba hao wana Bwana amewaua pamoja na their father Eli, the Bible says ya kwamba wakati alipokuwa anapata huyo mtoto akawa na uchungu mkubwa na akaweza kuangamia. Na kabla akufe akasema ya kwamba huyu mtoto ataitwa Ichabod, kumaanisha ya kwamba utukufu wa Bwana umeondoka katika Israeli. Hii inamaanisha ya kwamba wakati kuna dhambi, utukufu wa Bwana huwa unaondoka. Praise the Lord. And this same glory of God used to cover the first man, that is Adam and Eve. Na wakati ambapo kulikuwa na utukufu wa Bwana, they were naked, but they did not know that they were naked. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kumaanisha wakati utukufu wa Bwana uko juu ya mtu, huo utukufu kuna mambo mengi huo unayaficha, kuna aibu huo unaondoa katika maisha ya mwanadamu. When the glory of the Lord is upon a man, it covers a great shame in that man. But when the glory of God departs, shame comes in. Bwana asifiwe. The feeling of nakedness enters into a man. Mahali ambapo unasikia sifai kuwa mbele za Bwana, sifai kutembelewa, kuzipokea baraka za Bwana, sifai kutendewa hivi. But when the glory of the Lord is upon you, there is a feeling of entitlement. There is a feeling ya kwamba I should receive this. Bwana Yesu asifiwe. When Saul sinned, the glory of God departed from his house. Now, wakati ambapo Bwana alimwita Sauli, he was a nobody. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba Aliachilia Roho wake Mtakatifu juu ya Sauli na akaanza kutabiri. And he became a mighty man. And he became a king, but he was not worth it. But when he sinned against the Lord and the glory of God departed from his house, the Bible says ya kwamba mtu mmoja anaitwa Mephibosheth akaweza kuzaliwa, na alikuwa one of the remnant of the house of Saul. After the glory of God had departed from Saul. And Mephibosheth, kwa sababu Jonathan, a son of Saul, alikuwa na covenant na David, they were covenant friends. Na siku moja wakaahidiana ya kwamba wakati Daudi atakapoinuliwa hata isahau nyumba ya Jonathan. And because he was a descendant of Jonathan, or John, Jonathan, he was his grandfather. Neno la Bwana linasema ya kwamba Daudi akaapa ya kwamba hata isahau hiyo covenant, hiyo ahadi na agano ambao walikuwa nayo, na akamuendea, akaenda akauliza, who remains in the house of Saul that I may be able to accomplish or to fulfill the covenant and the agreement that I have with my friend Jonathan. Ikasemekana there is only one man that remains from the house of Jonathan or Saul. And his name tumemuita nani? Tumemuita nani? Tuko pamoja? Mephibosheth. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alipoletwa, neno la Bwana linasema ya kwamba akaambiwa ya kwamba leo tutakula na wewe katika meza moja. Naye akasema ya kwamba mimi ni nani mimi akule pamoja na mfalme katika meza moja, na mimi ninakaa kama mbwa mfu. Praise the Lord. That is how when the glory of the Lord departs from the life of a man, there is the feeling of worthlessness. Bwana Yesu asifiwe. Now, Mephibosheth alisikia hivi kwa sababu ndani yake hakukuwa na the glory of God. Alijisikia kama mbwa mfu. Have you ever encountered a dead dog? How it smells awful. Inanukanga vibaya. Hauwezi taka kuiona, hata huwezi taka kuikaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kimejaa magigi. Praise the Lord. A condemnation. Something that you cannot want to face. That is how when the glory of God in the presence of the Lord in Eden, when it departs from a person, there is a feeling of incompetency. There is the feeling of worthlessness. There is the feeling of awfulness. Unaweza kujihisi hivyo, ama pia watu wengine wakuhisi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. And sometimes you may face rejection. And it is not because of, sio tu kwa sababu wewe ni mbaya, lakini the glory of God has departed from you and it is like that. Sasa unaanza kukuwa rejected. Na ninaomba ya kwamba Bwana aturejeshe utukufu wake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So now that is how Adam and Eve, they started to feel. Walianza kusikia hawafai. Walianza kutorokea uwepo wa Bwana. Walianza kuiondokea sauti ya Bwana. Something in a time that they cherished before the Lord. They now feel we are unworthy before the Lord. We cannot host the glory of God.
We cannot be in the presence of the Lord. One day, Bwana aliambia Musa ya kwamba enda uambie wana wa Israeli waweze kujitakasa kwa sababu nitawatokea katika mlimani. Na neno la Bwana linasema wakati ambapo Yesu ama Mungu alikuja kuwatokezea, there was a feeling of unworthiness and a great fear, and they trembled before the Lord. Wakamwambia Musa ya kwamba ambia Mungu ahairishe that appointment. Wacha akutane na wewe utuambie kile ambacho atakuambia. Bwana Yesu asifiwe. When the glory of God has departed from our lives, there is that feeling that we don't want to encounter God. And it can hinder the seasons of your visitation. It can hinder the seasons where God desires to show you the grace. But God was there, kama vile hata siku ya leo Bwana alikuwa anasema nimekuja kuwatembelea. Na tunaweza kuwa na watu katika nyumba ya Bwana wakati Mungu anasema nimekuja kuwatembelea, niko katikati yenu, nimekuja kuwainua, but there is a feeling of unworthiness. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. This is the same way the children of Israel walikuwa wanasikia wakati walikuwa katika utumwa. Na wakati Bwana aliwaangalia, aliwaona ya kwamba they are like dead and dry bones. Bwana Yesu asifiwe. That is what now he sent Ezekiel, anawaambia, go and speak life. Go and prophesy life. Wakati mwingine walipoenda katika Babylon, in now Jeremiah chapter 29, Bwana anaambia Jeremiah, waambie hawa watu ya kwamba bado ninawapenda, bado ninawawazia mawazo mema. And you might find that we are in the season of divine visitation, but the glory of God has departed because we sinned against our God, because we have committed atrocities before the Lord. Lakini tunaomba ya kwamba Bwana akatusaidie tukanyenyekee hii wiki, tuombe msamaha ili ya kwamba utukufu wa Bwana urejee, na ili wakati ambapo Bwana anatutembelea tuwe na ushujaa, tuwe na uwezo wa kusimama mbele zake kupokea kile ambacho anatamani kufanya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. And now there is a time utapata when you read Isaiah chapter 49, utaona vile ambavyo Bwana anaachilia ahadi kwa wana wa Israeli akiwaambia ako pamoja nao, anawapenda. Lakini wana wa Israeli wanasema vile ambavyo Mungu amewasahau, vile ambavyo Mungu hawapendi. Mpaka Mungu anaanza kuuliza maswali, anasema ya kwamba can a woman forget a suckling baby? Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ya kwamba even though it is a hard thing to forget, but even though a woman can forget her child that has suckled her breast, I cannot forget about you people whom I have created. But there was that feeling katika mioyo ya wana wa Israeli because the glory of God had departed from them. Bwana Yesu asifiwe. But now neno la Bwana linasema ya kwamba at that cool of the day, and the Lord visited them, the Bible says ya kwamba tulijiona tukiwa uchi na tumejificha sauti yako kwa sababu tumeogopa. And the Lord says ya kwamba neno la Bwana linasema ya kwamba wakatafuta matawi
Na wakajifunga. Bwana Yesu asifiwe. And wakati ambapo there is that feeling of nakedness because of sin, kuna uwezekano mwanadamu
Asante Emmanuel. Kuna uwezekano mwanadamu aanze kutafuta mambo ama matawi ya kujifunika kwa huo uchi. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anaposikia sauti ya Bwana na aogope kutoka katika uwepo wa Bwana, kuna uwezekano mwanadamu aanze kudeal na makosa yake by finding twigs, branches, matawi ambayo hayana tiba, ambayo hayawezi yakaondoa hiyo shame, that cannot be able to cover the nakedness of a man completely. And these twigs, some of them, they can be compared with the excuses that we give. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaweza kuwa na kanisa ambalo limejawa na excuses. And this is the excuse ambayo Adam alipeana. Alisema ya kwamba it is this woman that you gave me. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema that if we acknowledge our sin and confess them before the Lord, He is faithful and just to forgive us and to cleanse us from all our sins. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna uwezekano mwanadamu ashindwe ku acknowledge, ashindwe, the Bible says, if the men who are called by my name, they will do what? They will humble themselves and repent their sins. So there is no acknowledging of, there is no repentance without acknowledging. Bwana Yesu asifiwe. So when this man found himself fallen from the presence of the Lord, walking in shame, instead of seeking for solution by acknowledging his sin and repentance before the Lord, he blamed his wife. And he did not only blame his wife, he blamed God that it is this woman that you gave me. Bwana Yesu asifiwe. How many people have fallen and you have blamed the blessings of God upon your life? Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunaweza kuwa kazi zetu zimetuondoa katika uwepo wa Mungu, lakini tuna blame hizo kazi. Wengine ni watu ambao Bwana alituletea kama marafiki. We were not able to stand on our ground, but we are blaming them instead of acknowledging our sins and taking repentance before the Lord. And so we remain uncovered before the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And sometimes we try to clear. The twigs are to try to clear the conscience. Kujaribu kuclear dhamiri yako. Na tunaweza kuwa na kanisa ambalo instead of having genuine repentance, we are full of people who have, yani tumejaa kanisa ambalo limejifunika na twigs, majani. Bwana akaambia kanisa moja katika kitabu cha Revelations, I think it's chapter 2 verse 7, ya kwamba mnasema mko na mavazi lakini hamna nguo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaweza kuwa kanisa tunafikiria tumepambwa vizuri, tumevaa mavazi mazuri, lakini Bwana anakituangalia anaona ya kwamba tuko uchi. Na anasema namna gani? Come to me.
That I may. Yesu asifiwe. Analiambia hilo kanisa, njooni kwangu. I think ni kanisa la Laodicea. Na kwa sababu lilifikiria kwamba, let me try and get that verse. Mtu anaweza nitafutia hilo kanisa la Laodicea from Revelations chapter 2. Ama ni chapter 3. Anawaambia kwamba mje kwangu and I will give you eye salve. Kwa sababu mnajiona ni kama kwamba mnaona, but I see you that you are blind. Kuna mtu ameipata? Yes? Chapter 3 verse 14, yes. Asante Minister Ann. And the angel of the Lord say to the church of Laodicea, tuende verse 18, verse 18. I counsel thee to buy of me gold tried in the fire, that thou mayest be rich, and white raiment, ama white garment, that thou mayest be clothed, and that thy shame of nakedness do not appear, and anoint thine eyes with eye salve, that thou mayest see. Bwana anaambia hili kanisa la Laodicea kwamba lilikuwa linajiona ya kwamba one, they are rich, number two, wako na mavazi, number three, wanaona. Lakini Bwana anawaambia kwamba ni heri mngelijua kwamba hamna mavazi. Hii inamaanisha walikuwa wamevaa mavazi yanayokaa matawi. Praise the Lord. Na walikuwa wamefunikwa macho na matendo yao. This church was a rich church. Na walikuwa wanafanya kazi. Walikuwa wanafanya crusade. Bwana anawaambia kwamba I know your work. But one thing, you have left the first love. So walikuwa wanafanya crusade. Walikuwa wanaenda mikesha. But they did not maintain the standards of God. That means kuna mambo alikuwa anasema labda kazi zetu zinatuzuilia ku maintain the standard of seeking God, the standard of holiness. Bwana Yesu asifiwe. Labda walikuwa na honga wakifanya biashara zao, na kwa sababu ya hivyo wanavaa mavazi ya matawi ya kusema bado tunajenga makanisa, bado tunasaidia maskini. But the standard of genuine love of God, the fellowship that they were to have before the Lord, haikuwa. Na neno la Bwana linasema ya kwamba Bwana akasema ya kwamba njooni kwangu mununue the fine linen, the fine garment, the fine raiment, ili uchi wenu, aibu yenu ikaweze kuondolewa. May we come to the Lord this week with genuine heart to put on the raiment, the white garment, so that the shame of the church will be removed.
Bwana Yesu asifiwe. Na ni wakati tuamue ya kwamba tutang'oa, tutaondoa haya mavazi yaliyoraruka, yasiyoficha uso. When you read Zechariah chapter 3, you will see one of the priests of the Lord. And in fact, he is a high priest called Joshua. Neno la Bwana linasema ya kwamba he appeared before the Lord in the presence of the Lord. And the devil also appeared before him in the presence of the Lord. And he started to accuse him. Na akaonekana ya kwamba mavazi yake yalikuwa yameraruka. But thank be to God because of his mercy. Kwa sababu neno la Bwana linasema na malaika wa Bwana akapewa vazi na akaweza kumvika. When we come to the presence of the Lord, we need to put on raiment. My message was not on garment. I was talking about back to Eden. Bwana Yesu asifiwe. Lakini this is a call to the church ya kwamba tukubali kuvaa mavazi. Bwana asifiwe. Na tukubali kuvikwa na utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana ambao umeondoka, tukubali kutafuta. Tuache kuvaa mavazi ya matawi kwa sababu tumekosa utukufu wa Bwana. Bwana atusaidie na atuhurumie katika jina la Yesu. Wakati ambapo mwanadamu ama Adam alipomwasi Bwana, Bwana akakuja kumtafuta. Adam gave an excuse of his wife. Eve gave an excuse of the serpent. Na neno la Bwana linasema ya kwamba there was no remedy. They were cast out of the garden. They were cast out of Eden. And the curse of the Lord was upon them. Na haya ndiyo mambo ambayo Bwana alisema ya kwamba mwanamke, she will conceive and bring forth in pain. Bwana Yesu asifiwe. When we are cast out of Eden, it is not only the normal conception that is painful, but also the conceptions of things into our lives. Kanisa linafananishwa na mwanamke, na tunaweza kupata ya kwamba Bwana anatamani tushike mimba ya nguvu zake, tushike mimba ya maono makubwa, tubebe mimba ya hatima kubwa, lakini kunakuwa na uchungu mwingi mpaka watu wanaachilia. Bwana Yesu asifiwe. That in the place of birth and the place of conception, there is full of pain. Wakati ungetunga mimba ya maono, wakati ungetunga mimba ya hatima kubwa, kunakuwa na mawimbi, kunakuwa na vita vikali katika maisha yako, na unashindwa kutunga hiyo mimba. Why? You have been removed from Eden. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible inasema ya kwamba and the desire of that woman will be for a man, and the man will rule over him. That tells you ya kwamba that was not the original plan of God. The original plan was that a man and a woman, they will both have dominion. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ya kwamba kuna jambo ambalo Bwana anaweza kulifanya kupitia kwa mwanamke pasipo na kuhitaji mwanaume. Ya kwamba mwanamke Kutumika na jambo kubwa pasipo na kuhitaji mwanaume. But now the curse came that there must be a desire for a man in the heart of a woman, and they must be subject to a man. And that is why we are fighting. That is why tunapigania the two-third gender rule, the third gender rule. But like in Kenya, we are not able to achieve it. Why? Until we go back to Eden. Bwana Yesu asifiwe. So that now we can have great deliverance. Watu kama Deborah ambao wanaweza kudeliver their families, their wife, their mothers, their churches, and they can still become deliverers. We need to return to Eden. And then the man anaambia ya kwamba that your ground is cursed and that you are going to have a bread of sorrow when we are out of Eden. Na Bwana anatamani tukaweza kurudi katika Eden. And that should be a desire of every man to return to Eden. Mahali ambapo kazi za mikono yetu zitakuwa na wepesi. Unapofanya kazi katika hatima yako, katika huduma, iwe ya kwamba you don't have to eat the bread of your sweat. Ya kwamba mambo yanaweza kufanyika kwa wepesi. That is how God desires when we return to Eden. And we pray that God is going to help us to return. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. And we need the presence of the Lord. And that is why Mungu aliambia Mary ya kwamba you have chosen the best thing to dwell in my presence. And I was thinking something. Martha knew the benefit of the presence of the Lord. But she did not choose that. Neno la Bwana linasema ya kwamba, but when you look at the chronology of events, Yesu alikuwa kwanza ametembea kwao. Na Mary akakaa miguuni mwa Yesu, Martha akaenda kuwatafutia chakula. Martha akacomplain, Yesu akasema ya kwamba Mary has chosen the best thing to dwell in my presence. And then the next time Jesus comes to their house is when their brother Lazarus was dead. And Martha claims, ama questions Jesus, anamuuliza ya kwamba Jesus, it is in John chapter 11 verse 21. John chapter 11 verse 21. Anamwambia Yesu, ungelikuwa uwepo wako ungekuwa katika hii nyumba, ndugu yetu hangelikufa. She knew the importance of the presence of the Lord. That the presence of the Lord would have hid death into that family. How many things have died in our families just because there was no the presence of God. Na ninaona huzuni ya Martha haikuwa the death of his brother, but the greatest sorrow of Martha was, Jesus, where are you? Where are you? Have you ever gone on a loss or experienced a loss, and after that loss, unaacha ukijiuliza, ni heri ningefanya, kwa nini sikufanya hili jambo?
And I feel the heart of Martha was, I wish there was a way I would have brought the presence of Jesus into this house. Then there would be no this loss. There would be no this sorrow. And we also have very many people in the house of the Lord wanaoomboleza kama Martha, wakisema ya kwamba I wish I knew I would have sought the presence of the Lord. Ni heri ningelijua nikimbizane na uwepo wa Bwana, nitafutane na uwepo wa Bwana badala ya kuyasumbukia ya dunia, kwa sababu kuna mambo niliyasumbukia, nimeyapoteza na bado sina uwepo wa Mungu. We are having double tragedy that we have lost the presence of the Lord and we have lost the things that we are seeking that replace the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. May God help us. That there is not going to be a thing that is going to compromise and replace our search for the presence of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo nimekuja kuambia kama vile Yesu alivyosema ya kwamba na sasa niko hapa na mimi ndio uhai na kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. There is a possibility today, just as God has spoken and he has said that I'm here together with you. Kuna uwezekano mkubwa wa kupata uwepo wa Bwana. Na ukiupata uwepo wa Bwana, when you know that now I have gotten it, I've received back the presence of the Lord. The presence of the Lord is yet back in my job, in my house. You can confidently speak life to the things that have died. Because He is the life and He is the resurrection. Bwana Yesu asifiwe. Si wapendwa, hii wiki tujitoe kutafuta uwepo wa Bwana ukarejee, ili hata yale mambo ambayo yamekufa, the regrets and the pains like of Martha zitaisha, because he will be life and the resurrection. Bwana Yesu asifiwe. When you read the word of God in 2 Samuel chapter 6 na pia 1 Samuel chapter 5, neno la Bwana linasema ya kwamba wakati Sauli alipomwasi Bwana, the Ark of the Covenant was taken out of Israel. And the Ark of the Covenant symbolized the presence of the Lord. And the Ark of the Covenant was taken into the house ya miungu ingine. Naona wakati wangu umeisha, wacha nimalizie hapo. Niseme hivi, when that ark was taken, ilianza kupiga watu walioichukua, the Philistine. And they decided, they sought for mediums, they sought for waganga, madaktari wa kienyeji wa hiyo wakati, wakaambia kwamba take the Ark of the Covenant, put it in a cart, mkaielekeze huko Israeli, na mtakapoielekeza mtaweza kuachilia vipawa vyenu, and you let it go. And that Ark of the Covenant, wakati iliporejea, ilienda ikakaa kwa mtu aliyekuwa anaitwa Abinadab. Bwana asifiwe. And it is stayed there for around, I think, 21 years, if I'm not wrong. And now ukisoma sasa Samuel, 2 Samuel chapter 6, utaona ya kwamba wakati sasa Daudi alipofanyika mfalme, Alikuwa ameapa ya kwamba hatapatia kope zake usingizi ama macho yake hatakubalia kulala mpaka uwepo wa Bwana na sanduku la agano lirudi katika Israeli. So he started the work ya kuliendea kutoka kwa nyumba ya Abinadabu, alirudisha Israeli. Na katika the process, mtumishi wa Mungu Uza akaenda kulishikilia na akauawa. And a great awe ama uoga mkubwa ukaingia katika Israeli. Na wakati ambapo waliingiwa na huo uoga, neno la Bwana linasema ya kwamba Daudi akasema, sasa tujue mahali tutaweka hili sanduku la agano, tuachane nalo. Wakaliweka katika nyumba ya mtu anaitwa Obed-Edom. Na wakati lilianza kukaa katika nyumba ya Obed-Edom, nyumba ya Obed-Edom ikaanza kubarikiwa, akaanza kutajirika, akaanza kupanuka, mpaka mtumishi wa Bwana Daudi akasikia sifa. Tangu wakati mlifisha sanduku la agano katika nyumba ya Obed-Edom, hiyo nyumba imebarikiwa, imefanikiwa, and their lives have been turned around. That is the power of the presence of God. That is the power of Eden. That was an Eden in the making that David was seeking to bring to the house of Israel. But in the course of it, he heard that the house of Obed-Edom has turned to become an Eden. Bwana Yesu asifiwe. Situpokee uwepo wa Bwana uturn round maisha yetu, tuwe kama nyumba ya Obed-Edom, ya kwamba baada ya miezi 3, 3 months, there was a notable change. Imagine Bwana Magondu ukibarikiwa kiasi cha kwamba president wa Kenya anajua Bwana Magondu ni tajiri moja amebarikiwa kwa miezi 3, mpaka president anatuma KRA wapeleleze, hebu endeni muangalie kama amelipa tax yote ama kuna kitu tunamdai. Bwana asifiwe. He was a blessed man, turned around by the availability of the presence of God in their house. Si tutafute uwepo wa Bwana hii wiki, kurudi katika Eden mpaka kuwe na notable change and transformation katika maisha yetu. I feel kama Obed-Edom alikuwa na wasichana, ni kama walianza kupata mabwana wazuri, ikakuwa ni kama kila Saturday kunafanywa harusi katika hiyo nyumba. Ikakuwa maybe shamba yake ilikuwa shamba la mawe, lakini kukajulikana ya kwamba hiyo shamba iko na gold, iko na mafuta huko. A notable change because the presence of the Lord was hosted in that house. Na nikienda kumaliza niseme hivi, inawezekana pia tuwe na uwepo wa Bwana katika hii nyumba, lakini tuuchukulie na njia ya kawaida kama binadamu, na tukae na uwepo wa Bwana miaka mingi, lakini there is no notable change in our lives. Lakini tupate mtu akija kwa ibada tu moja mgeni na apate uwepo wa Bwana, ajiposition na anapokea kila kitu na shift ya maisha yake inapatikana. We also need to position ourselves rightly in the presence of the Lord to be able to receive. And one way it is to put our garments right, ili ya kwamba uwepo wa Bwana unaposhuka katika ibada, badala ya kujihukumu na kusema mimi sifai, Mimi siwezi nikapokea muujiza wangu. Ninasema ya kwamba niko hapa, Bwana nibariki. Bwana Yesu asifiwe. Si Bwana atuvike mavazi masafi katika jina la Yesu Kristo. Can we rise up on our feet? Tumalizie hapo.